Mama, napitianga shida. Asheri anakutana na majaribu yenye hujaiona. Jehova tukuzwe. Tuna ndugu alikuja hapo mzuri sana. Na akaja na 10,000. Akatoa. Na kuambia Wakristo walishangilia, akatoa 20. Wakristo wakashangilia, akatoa 30. Wakristo wakajishika. Hey, kwani huyu mtu anaweza toa 30,000? Atoe 10, atoe 10, aongeze tena 30. Anatafuta nini? Hapana. Ai, Bishop akatoka huko akaja akaniambia, Nabii, Mungu amekutumia mtu akusaidie, muombee sana kazi ya mikono yake. Nikauliza Wakristo wote, jameni, huyu anafaa kuombewa hafai? Wakasema anafaa. Anafaa. Hey. Nikamwambia brother, tukuombee kazi yako. Hey, niombeni. Wakristo inueni mikono. Waliinua mbili mbili. Ambia mwenzako unasikia? Chapa kidogo. Huyo hana rafiki, ndio sababu amelala peke yake. Usikae peke yako, nataka ukae na mwenzako. Wanasema kwa safari mnaamshana, ama? Hata Yesu alikuwa na wangapi? Wakaenda kwa mlima wangapi? Na wakaamshana. Walipoamshana ndio waliona, wa, kumbe ni nani? Mtumishi wa Mungu Elisha na nani? Na Musa. Haleluya. Kwa hivyo mnaamshana, mnaamshana. Mnaamshana. Sema amen. Wakristo waliinua mikono. Wakainua mikono. Haleluya. Waliinua mikono. Wakasema Mungu, bali afadhali huyo abarikiwe kazi yake. So nikaanza kujiuliza, na ndani mwenu hakuna mwenye anainua mkono akuja apiga magoti na wamuinulie? Sasa nikamuuliza, brother, unataka Mungu akufanyie nini? Akasema, nabii, nimeleta hii 30,000. Moyo wangu una uchungu sana. Watu, ai, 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 Mungu. Watu, ai, ai, Mungu. Akasema nimekuja na hii 30,000. Nataka uombe kazi yangu ipanuke, ni support hii kanisa. Watu walishangilia. Mama Jessica, si mliongea kwa lugha? Waliongea, Mukobera akaruka, akaja anapiga makofi ya juu. Nikasema walai Jehova. Alafu akasema yeye anauzanga majeneza. Lakini already mlikubali. Nyinyi wenyewe ndio mlikubali. Ona vile shetani amekuja kuwachukua mara moja na kuonyesha Mungu you see. Umeona? Majeneza zinauzwa kusupport ministry. Hey, hallelujah. Watu walirudi chini tena wakasema tungalijua ushai kunywa maji ukakuta kitu yenye ulikunywia ni chafu. Lakini ushakunywa. Unajua unatemanga mate yenye si chafu. Lakini ushafanya nini? Unaanza haitoki. Kwanza ulikunywa ukiwa na njaa. Itabidi useme tu haidhuru kawa kama kawa. Unameza. Jehova atukuzwe. Sasa swali langu ni kwamba mshaweka muhuri, ni nani atatoa? Na mbona utoke kanisani?